Karibu sana ndani ya Dream Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online. Basi huko unaweza kutoa maoni yako, lakini hapa hapa ndani ya Dream Online unaweza kutuandikia maoni yako, itapendeza zaidi. Kubwa zaidi ni mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Meddie Kagere amewasilisha kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi barua ya maombi ya kutaka kusitisha mkataba wake ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, huku ikielezwa kuwa muda wowote huenda akajiunga na klabu ya Yanga ambayo imekuwa ikimnyemelea kwa takriban miongo mingi ambayo amekwisha kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kagere amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kutokana na ushindani mkubwa wa namba kwenye safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, hasa kutokana na usajili wa striker Chris Mugalu. Hichi ndicho ambacho kinaweza kumfanya huyu Meddie Kagere kutamani kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na namba yake katika kucheza michezo mbalimbali imekuwa pungufu tofauti na kipindi cha nyuma au kabla hajaja striker Chris Mugalu katika kuichezea nafasi ambayo anaichezea Meddie Kagere. Kwa muda wa misimu mitatu ambayo Kagere amechezea Simba kwenye ligi kuu bara pekee, Kagere amefanikiwa kuifungia Simba mabao 58 kwenye michuano ya ligi kuu bara pekee, ambapo msimu wa mwaka 2018 2019 alifunga mabao 23, 2019 2020 mabao 22, lakini katika msimu wa mwaka 2020 2021 ameweza kufunga mabao 13. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo yeye amekuwa akiwa haonekani katika michezo mbalimbali au akiwa sio chaguo la Didier Gomes katika kumweka kwenye kikosi cha klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kujitafutia kile ambacho ni sahihi na ambacho kitamsaidia katika kuonesha kipaji chake zaidi kama hapo awali. Ukiangalia misimu miwili nyuma ambapo ni msimu wa mwaka 2018-19 aliweza kupata mabao 22, jambo ambalo lilikuwa ni mabao 23, jambo ambalo lilikuwa ni kubwa zaidi kwake na kuweza kutoa nafasi mbalimbali ambazo ziliweza kumpatia jina zaidi ukiachana na kuwa mchezaji bora zaidi. Lakini ukiangalia tena mwaka 2019 2020 aliweza kutupia mabao 22. Hii nayo ilikuwa ni msimu mzuri zaidi kwa Meddie Kagere kutokana na kile ambacho amekuwa akiwaonesha watazamaji, wafuatiliaji, viongozi, mashabiki pamoja na watu mbalimbali katika kumtazamia kama yeye ni mchezaji mzuri. Na hii ndio ilikuwa sifa kubwa ya Meddie Kagere katika misimu miwili mfululizo ambayo alikwisha kuicheza, nikiwa na maana 2018 19, 2019 hadi 2020 ambapo aliweza kuvunja rekodi takriban misimu yote miwili alifunga jumla ya mabao 45. Lakini katika msimu wa mwaka 2020 2021 ameweza kufunga mabao 13, jambo ambalo limeshusha kile kiwango kutoka kwenye 20 20 mpaka kufikia 13. Lakini nikiendelea kukujuza taarifa hii ya Meddie Kagere, chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kufunguka kuwa Kagere alikutana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji juzi Jumanne, ambapo aliweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuhusiana na swala lake la kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kweli Meddie Kagere amekutana na bosi Mo kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kufikia makubaliano ya pande zote mbili na kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na mchezaji huyo kuwa na wakati mgumu wa kupata nafasi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Chanzo hicho kiliweza kuzungumza na Dream Online TV kwa ajili ya kutujuza kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Basi yeye kama mchezaji aliamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuonesha kile ambacho anahitaji, na sifa ya mchezaji ni kutamani kupata nafasi katika timu yake kwa ajili ya kuonesha kipaji alichonacho, uwezo na hari aliyokuwa nayo katika michezo mbalimbali ambayo angekuwa amekwisha kupangiwa. Hii inaleta picha kwamba Kabla ya ligi kuisha kulikuwa kuna utata kati ya Meddie Kagere pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na swala zima la kucheza, lakini kuhusiana na swala zima la mkataba, jambo ambalo lilikuwa linawapa utata kama hapo awali. Hapo nyuma tuliweza kukujuza hizo taarifa, na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alipotafutwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kuzungumzia swala hilo, ameweza kusema kwamba kwangu binafsi nisingependa kuliongelea swala ambalo bado halijafanyiwa uamuzi na bodi ya wakurugenzi. Subiri mpaka tutakapokaa na kufikia uamuzi na tutatoa taarifa kuhusiana na Meddie Kagere kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Shangwe limehamia kwa upande wa Yanga, ambapo mmoja kati ya viongozi ambaye hakutaka jina lake liweze kutajwa amesema msimu huu lazima tutawashangaza watu kwa kusajili mchezaji mkubwa kutoka katika moja ya klabu kubwa Tanzania, jambo ambalo linaashiria huenda akawa ni Meddie Kagere ambaye amekuwa akizungumzwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kwenda kuchezea katika klabu ya Young Africa kutokana na tetesi mbalimbali. Hichi nacho kinatupa mshtuko zaidi kutokana na hichi ambacho kinekwisha kuendelea kuhusiana na Meddie Kagere kwenda kuichezea klabu ya Young Africa mara baada ya kuwepo na tetesi mbalimbali za kwamba yeye anaweza kwenda kuichezea klabu ya Young Africa mara baada ya yeye kuzungumza na mkurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji kuhusiana na swala lake la kusitisha mkataba wake na kwenda kuhamia katika klabu nyingine kwa ajili ya kutafuta kile kilicho bora zaidi katika kuleta matokeo mazuri katika michezo, lakini pia kuonesha kile ambacho kilikuwa bora zaidi kwake. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hichi ambacho kimekwisha kuendelea au kuhusiana na huyu ambaye tulikwisha kuzungumza naye kutoka klabu ya Young Africa, ambacho naweza kunukuu ambacho alikwisha kukisema ni kwamba msimu huu lazima tutawashangaza watu kwa kusajili mchezaji mkubwa kutoka katika moja ya klabu kubwa Tanzania, jambo ambalo linaashiria huenda akawa ni Meddie Kagere. Hichi ndicho ambacho kinanifanya niwe na utata zaidi kutokana na kwamba tunaelewa vilabu ni vingi, vina nafasi kubwa, vinafanya vizuri zaidi, lakini tukitazamia vilabu vikubwa ambavyo viko kwenye chati ambayo ni nzuri zaidi, ambapo hata kikisimamishwa mbele za watu, watu wengi, mashabiki wape, huenda wakalifurahia hiyo klabu. Kuna klabu kuna Msimbazi Simba pamoja na Azam. Hapo ndipo tunapochanganyikiwa. Huenda ni kweli Meddie Kagere anatafuta kusitisha mkataba wake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kwenda kuichezea Young Africa. Sisi hatuwezi kujua wala hatuwezi kuweka conclusion katika hili. Cha msingi, endelea kutufuatilia Dream Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kukujuza katika taarifa ambazo tumeendelea kukuletea ndani ya Dream Online TV kutokana na usajili mbalimbali ambao unaendelea barani Afrika, na hichi ndicho ambacho tutakuwa tukikitazamia kwa ajili ya kukuletea taarifa hii. Tutaweza kuzungumza na Meddie Kagere kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea juu yake, kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatamani kwenda kuichezea klabu ya Young Africa mara baada ya kufanya mazungumzo na Mohamed Dewji. Cha msingi tufuatilie kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Dream Online TV kuhakikisha unazipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama umekwisha kusubscribe, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Dream Online TV katika kukupatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.